الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وأصحابه والتابعين ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، katika aya 28 na 29 ambazo aya mbili hizi, aya ya kwanza Ibn Kathir rahimahullah ta'ala kaiwekea kichwa cha habari kinachosema tumaaninatu qalbi almu'mini bidhikrillah, utulivu wa moyo wa muumini unapatikana kwa dhikri ya Allah. Mtu anapomtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndio yupata utulivu. Kisha na Allah subhanahu wa ta'ala asema, bila kusahau tuko katika sura Ar-Ra'd na tafsiri tunayoisoma inaitwa Al-Misbah al-Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir. Fayaqulu Allah subhanahu wa ta'ala alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, wale walioamini na wakawa zinatulizana nyoyo zao kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa utajo wa Allah. Anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyoyo zao zinakuwa ni zenye kutulizana. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, jua na kufahamu kwamba kwa dhikri ya Allah basi nyoyo zinatulizana. Ibn Kathir rahimahullah ta'ala asema fi tafsiri hadhihi al-aya, ay tatibu wa tarkanu ila janila, kwa dhikri Allah subhanahu wa ta'ala moyo unakuwa mzuri na unaelemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataskunu inda dhikri, moyo unatulizana wakati wa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na tukisema dhikri ya Allah hapa hatumaanishi zile dhikri za kukohoa ambazo usiku kucha utakuta watu waungurumo. Simaanishi hizo. Mimi namaanisha dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'an al-Karim. Wakati mtu anaisoma Qur'ani adhim, moyo wake unapata utulivu, imani yake inazidi. Allah subhanahu wa ta'ala asema wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana. Kadhalika na adhkari mbalimbali ambazo zimethibiti katika kitabu na sunna. Ama zile zikiri za kukohoa zile tuachie wenyewe masufi, na mfano wa watu kama hao ambao wanamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kupitia nyimbo. Kwa hivyo watu wawe makini katika hizi ayat tukiwa tunazungumza. Qala watarda bihi maulan, ilo jambo la dhikri Allah subhanahu wa ta'ala linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa nasira, na mnusuru, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, jua na kufahamu kwa dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zinatulia. Ai huwa haqiqun bidhalik. Ibn Kathir anasema kwa hakika sasa mambo yako hivyo hivyo yalivyozungumzwa. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akasema alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu maabi, wale walioamini na wakatenda mambo mema wao watapata raha. Raha ni zao wao siku ya kiyama, pepo ni ya wao, wa husnu maabi, na marejeo mazuri kabisa. Hili neno tuba hili mpaka libainishwe. Ndio maana Ibn Kathir akasema bayanu tuba, ubainifu wa neno tuba. Hii tuba ni nini hii? Qauluhu alladhina amanu wa amilu salihat, kauli yake aliposema wale walioamini na wakatenda matendo mema, tuba lahum wa husnu maabi. Sasa hili neno tuba lina maana gani? Qala Ibn Abi Talha, Ibn Abi Talha akasema an Ibn Abbas, kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, ay farahun. Hili neno hapa lina maana ya furaha. Mara ya kwanza nilifasiri raha, ni moja katika Kauli zake Ibn Abbas akasema hii ni furaha wa qurratu ain, na kitulizo cha jicho. Waqala Ikrima akasema ai ni'ma ma'aluhum, ni uzuri ulioje wa marejeo yao watu hawa, ndio maana ya tuba. Waqala ad-Dhahhaku akasema ghibtatu lahum, hii ni kutamani kitu ambacho mwenzako yuko nacho ukataka ukipate bila kutaka kwa yule mwingine kiondoke. Ni kama husda, lakini sio husda, hii ni ghibta. Yani mwenzako ana kitu watamani uwe kama vile, lakini hujatamani kwa yule kile kiondoke. Kwa hiyo hiyo inaitwa ghibta. Waqala Ibrahim an-Nakhai ay khairul lahum, hawa walioamini na wakatenda mema hawa khairul lahum, ni khairi kwao, ndio maana ya tuba. Waqala Qatada hiya kalimatun arabiyya, hili ni neno la Kiarabu. Yaqulu rajulu, mtu yasema kumwambia mwenzake tuba laka, ay asbahta khairan, ay asabta khairan. Mtu asema kumwambia mwenzake tuba laka, yani asabta khaira, umepata khairi bwana, ndio maana ya tuba laka. Jibu ni kama sifa nzuri. Waqala fi riwayatin, akasema tena katika riwaya nyingine tuba lahum ay husna lahum, bi maana ya aljanna. Hawa watu pepo ya watu hao, alladhina amanu wa amilu salihati husna lahum, tuba lahum bi maana ya husna lahum. Wa husnu maabi ay marji'i, na marejeo ambayo ni mazuri. Wa hadhihi alaqwalu shay'un wahidun la munafata bainaha, hizi kauli zote hata zikizunguka vipi utazikuta ni kitu kimoja, hakuna hii inayokanusha hii. Warawa al-Bukhari wa Muslim, kapokea al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim jami'an, wote wawili, an Sahl bin Sa'd radiyallahu anhu, kutoka kwa Sahl bin Sa'd radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna fil janna, hakika huko katika pepo huko, shajaratan, kuna mti, yasiru rakibu fi dhillaha mi'ata amin, mtu mwenye kipando kizima kinachotembea mbio kweli kweli anatembea miaka 100, mi'ata amin, katika kile kivuli chake anakifuata tu miaka 100, la yaqta'uha, hakikati huo mti huo. Baadhi ya ulama wanasema jina lake unaitwa Tuba. Baadhi yao wanasema Tuba ay shajaratun fil janna. Sababu sikia hiyo? Kuna watu wanatafsiri hivyo wakimaanisha huo mti kwamba ni mti huko peponi, huko katika miti ya watu wa peponi. Basi mtu ana ule urefu wake huo mti, kile kivuli chake wakifuata fuata, uwe na farasi mwenye kutembea mbio nyingi sana, miaka 1000 unatembea tu bado hujakimaliza hicho kivuli. Basi huo mti, baadhi ya ulama wanasema jina lake unaitwa Tuba. Alladhina amanu wa amilu salihat, hivyo ni vitu watakavyopata wale walioamini na wakatenda matendo mema. Tuba lahum. Qala fahaddathtu bihi Nu'man ibn Abi Ayyash az-Zuraqi, sema hii hadithi nikamzungumzia Nu'man bin Abi Ayyash az-Zuraqiya, faqala, akasema hadathani Abu Sa'id al-Khudri, alizungumzia mimi Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu wa 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati shajara, nafanana hiyo hiyo huko peponi huko kuna mti yasiru rakibu al-jawad, tena al-mudmarra sari'a 100 am, mtu mwenye mnyama ambaye madhubuti anayeweza kutembea mbio nyingi kweli, basi atatembea miaka 100, miata amin, miaka 100, ma yaqta'uha, hamalizi kivuli cha huo mti kukikata. Huo mti huo ndio unaitwa Tuba. Wa fi sahihi Muslim an Abi Dharr an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, katika sahihi Muslim imekuja hadithi kutoka kwa Abu Dharr al-Ghifari kutoka kwa Mtume sallam, anillahi azza wa jalla, kutoka kwa Allah mtukufu, kwamba ukisikia hivyo juu hadithi hiyo inaitwa hadithi, naam, al-hadith al-qudsi, kwamba Allah alisema ya ibadi, enyi waja wangu, law anna awwalakum, laitu wa mwanzo wenu, Wa akhirakum, na wa mwisho wenu, wa insakum, binadamu wenu, wa jinnakum, jini wenu, qamu fi sa'idin wahidin, wote hao watasimama kwenye uwanja mmoja. Fasaluni, wakaniomba kila mmoja atakacho. Fa'ataitu kulla insani mas'alatahu, nikampa kila mwanadamu masala yake. Neno insani hapo linaingia kwa watu na majini. Ma nakasa dhalika min mulki shay'a, jueni hilo halitopunguza chochote katika ufalme wangu mimi, illa kama yankusul mikhyatu idha udkhila fil bahri, ila ni kama vile kile kinachopunguzwa ni sindano inapoingizwa kwenye bahari. Ile sindano ndogo ile ukiingiza kwenye bahari chwapu, alafu ukiitoa yale maji maji yanayotoka na sindano, ndio hicho alichokitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bahari imebakia. Yani wote hao walichokiomba kila mmoja akapewa atakacho, omba utakacho. Tutasema hivyo sasa, sasa huo ni mti wa vipi huo? Kama mti mmoja tu watembea miaka 100 na labda ni wa mtu mmoja. Hizo mali zina wingi gani? Sasa hadithi kama hizi ndio zinakupa ufahamu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala fa huwa ghaniyun, Allah ni tajiri, ni mkwasi. Wal hadithu bitulihi, na hadithi hii imekuja kwa urefu wake, hapa tumeifupisha tu ikizungumzia namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa tajiri. Waqala Khalid bin Ma'dan inna fil jannati shajara. Khalid naye asema huko peponi huko hakika kuna mti yuqalu laha tuba. Sasa hii imetoboza sasa. Huo mti unaitwaje? Unaitwa tuba. Laha duru'. Una sijui tutahitaji wale watu wa Kiswahili ndio wajua wale. Ng'ombe sana kuaga anatoa maziwa. Zile zile zinatoa maziwa zaitwaje? Chuchu. Basi huo mti una chuchu. Una chuchu. Kulluha turdi'u sibyana ahli aljanna. Chuchu zote hizo zinanyonywa ni watoto wa peponi. Mti wenyewe ndio huo mliosikia ukubwa wake. Waitwa tuba. Alafu kumbe huko unaweza kusema mkorosho wangu bwana una mabibo, sio? Una korosho, sio? Sasa kule yeye ule una chuchu. Alafu mtoto anakuja na ananyonya tu pale pale. Huo mtu unaitwa tuba huo. Qala kulluha turdu subyana ahli aljanna. Zote hizo wananyonya watoto wadogo wa peponi. Wa inna sibta almar'ati yakunu fi naharin min anhar aljanna yutaqallabu fihi hatta taquma alqiyamatu fayub'athu ibn 40 sana. Poromoko ambalo mama aliporomoka akajifungua mtoto ameharibika. Mtoto amezaliwa mtoto na miezi 5 na miezi 6 kafa, si ndio? Asema yakunu fi nahari, hao watakuwa katika mto min anhari aljanna, katika mito ya peponi. Yutaqallabu fihi, basi atageuzwa geuzwa hapo kutoka hali mpaka hali nyingine, hata takuma alqiyama, mpaka kitasimama kiyama. Ina maana anamaanisha huu wakati huu kiyama kikisimama, fayub'athu ibn 40 sana, atafufuliwa naye akiwa ni binadamu mwenye umri wa kama miaka 40. Na umri huo wa miaka 40 usifikiri ni kizee, ni kijana. Maana huko peponi hakuingii vizee huko. Peponi watu wote watakuwa vijana. Na maanisha hata watu walio na umri mkubwa watarudi kwenye ujana. Kwa hiyo ikizungumzwa miaka 40 haimaanishi ni kizee. Hebu niambie kama kuna mtu kaishi miaka 500 akifufuliwa na miaka 40 si mchanga huyo? Nuhu kalingania kulingania tu miaka 900 na ngapi? Na 50. Sasa unafikiri huyu akifufuliwa na miaka 40 si kijana mdogo? Wa hakadha. Basi mambo yatakuwa namna hiyo. Falladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'abi. Wale walioamini na wakatenda matendo mema, basi hao watapata hiyo tuba na marejeo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo hizi aya mbili zote hizi zinatuhimiza sisi tuwe ni wenye kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na tuwe ni wenye kufanya dhikri, bi maana ya adhkari. Allah sema alladhina amanu, wale walioamini, watatomainnu qulubuhum bidhikrillah, na wanatulizana nyoyo zao kwa dhikri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watu wafanye dhikri za ukweli, dhikri Za kweli. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa mwongozo kwenye Qur'ani dhikri ifanyweje. Umeelewana? Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa wa duna al-jahri min al-qawl bilghuduwi wal asal wala takun min al-ghafilin. Angalia, yani watu wangerudi kwenye Qur'ani wakaisoma vizuri wakaifahamu, wasingefanya haya mambo yanayofanya. Allah asema wadhkur rabbaka fi nafsika, mtaje Mola wako katika nafsi yako, tadarruan wa khifa, kwa kunyenyekea na kuogopa, wa duna aljahri min alqawl, bila kudhihirisha nini kauli. Leo mtu kumwambia mbona wafanya hivyo wewe, hii Qur'ani kwani uisomi wewe? Hii dini yetu si dini ya nyimbo. Tunasema hamna bwana, mtu taja mazuri tu ya mtu, mabaya yaache. Sasa wewe unafikiri kama ndivyo Qur'ani ingeshuka? Hii Qur'ani kwa nini imekuja? Si kwa ajili ya kuweka watu sawa? Makana Allahu liyadhara almu'minin, hakuwa Allah ni mwenye kuacha waumini hivi hivi, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka apambanue kizuri na kibaya. Unaelewana? Kwa nini yote yafuata nini hayo? Kumbe watu watakana watajie mazuri tu, mabaya ya watu. Mtu hata ukimuona anya msikitini huyu, mwache. Sio ukimtajia mabaya atakasirika. Huo ndio uhaba wa kuongea mambo ya dini bila elimu. Kila kinachoongelewa kiko vuguvugu. Nasallallahu an yahdiyana ila siratihi almustaqim. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullah.